Kikuyu aweza aseme machache yake, salamu zake.
Asante Senator Cheptumo, Your Excellency our President, Deputy President na viongozi wote, the House of Clergy na watu wa Baringo, hamjambo? Hamjambo tena. Asante, mimi nashukuru kuandamana naye Mheshimiwa Rais kuja kumpa Mwenyezi Mungu shukrani za dhati sababu ya upendo aliotuonyesha. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa kwa hii stadium, tulikuwa watu wa kuomba, tukiomba watu ya Baringo watushikilie kwa kura, na niwashukuru sababu mulitupigia kura kwa wingi kabisa. Na yale governor amesema, County Assembly ya Baringo, you have a special place in the history of our country. Nyinyi ndio mlisimama imara kuhakikisha mumepinga BBI, mkaungana na wabunge ambao tulikuwa na Mheshimiwa Rais akiwa naibu wa rais kupinga ile BBI. Na kwa hivyo tunashukuru. Na Mheshimiwa Rais, wakati Bishop Kotut alikuwa anahubiri, nimesikia ameomba kazi, na mimi nakuuliza, tafutia Bishop Kotut na wachungaji wengine kazi, sababu pia walituchunga kwa maombi, na wewe mwenyewe umekiri ukasema kama sio maombi haungekuwa rais, na ni ukweli, haungekuwa rais bila maombi. Mheshimiwa Rais, hii maombi ya hawa Wakristo ndio imekufanya uwe rais, na kwa hivyo tunashukuru. Na sababu ametaja mambo mawili matatu, akasema mambo ya vijana na ajira, mambo ya kupambana na pombe haramu na mambo ya kupambana na ufisadi. Mheshimiwa Rais, mimi nimekumbushwa na hayo mahubiri ya Bishop, kitabu cha Genesis 50, wakati Yusufu, ndugu za Yusufu walirudi kumwomba msamaha, wale ndugu ambao walikuwa wamemsaliti, vile wewe ulisalitiwa na ndugu yako uliyemfanyia kampeni na wale uliosaidia kuunda serikali. Na Joseph alikuwa amefanyiwa maovu, na wakati ndugu zake walikuja kumwomba msamaha wakiwa na wasiwasi angewadhulumu, aliwaambia, "I am not in the place of God." Na akawaambia mstari wa 20 ya kuwa you intended harm on me, but God intended good to accomplish what is being accomplished now, to save many lives. Your Excellency, maombi ya Bishop Kotut ya kuwa usaidie kumaliza pombe ambayo inamaliza vijana wetu, ni sababu wale waliokusaliti wakakudhulumu, their intentions were to harm you, but God intended good so that you may save the lives of many of our people. Save their lives by restoring the dignity of our economy to an economy that works and one that creates wealth and job opportunities for our youth, ili waache kupotelea kwa pombe haramu. Pia Mheshimiwa Rais, uokoe nchi yetu watu wengi ambao wangeuawa by the murderous special units that had to kill, maim and murder our people, Your Excellency. You are put in place by God with good intentions that you may save the lives of our people. That you may also save the lives and save our nation from the cancer of corruption, Your Excellency. That cancer of corruption, Your Excellency, those who were ahead of you only spoke about corruption, but they were masters, they were the real masters of corruption through state capture. You have in your hands today all instruments of power, Your Excellency, to empower our institutions. And you have seen, Your Excellency, when institutions work, because we had an IEBC as dysfunctional as those masters of state capture tried not to make IEBC as an institution work. But because we had an institution in IEBC, today, Your Excellency, you are confirmed President of Kenya. I want to encourage Your Excellency, Strengthen our institutions so that we will not talk about corruption, we will act on corruption in this country, Your Excellency. Your Excellency, sio vizuri ukuwe kama wale walikuwa hapo mbeleni, walikuwa wananena mengi wakionyesha vidole ya tuhuma kwa wengine kusema wale ndio wafisadi, ilhali wao wenyewe ndio walikuwa wafisadi wakuu. Tusiwe wa kuongea, tuwe wa kutenda, kuonyesha na vitendo. Your Excellency, kwa hayo mengi mimi nashukuru wakati wote nikiwa hapa Kabarnet nikikumbuka hiyo wimbo ya former MCA wetu, mimi najisikia tu nikiwa hapa amiga amiga kabisa kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, kwa hayo mengi, Mungu akubariki. Ili jeshi lote umeona hapa kwa bunge liko tayari kuungana na wewe kusaidia kutatua shida ambazo ziko nchini yetu, shida ya uchumi, shida ya njaa, hata hii shida ya insecurity. Nataka nimwambie ndugu yangu Kamuren, sisi wote ni ndugu na dada wa nchi moja, na sisi wote tukiwa Baringo, tukiwa Kenya, tuko nyumbani na tuishi kwa amani. Asante na Mungu awabariki.
Your Excellency, let me invite our Majority Leader, Senate, Senator Cheruiyot kutoka Kericho.
Your Excellency, the President, Deputy President Rigathi, the clergy, viongozi,